I was told I reached class 2. I was told many things. But the truth came out, and I'm glad that we have a strong judicial system that is not about the rule of man, but the rule of law. But they say no pain, no palm, no cross, no crown, no girl, no glory, no thorns, no throne. That process refined me. I developed a thick skin. I used to move from the court to the DCI, to campaign, to my campaign office, to court. I hold no grudge against whoever was behind it. And we all know who was behind it. I miss my friend, Uhuru Kenyatta, as a friend. Our journey was very long. Politics divided us. I have respect for him. I remember the day we sat and said, you can be president. And I did a presentation. I remember it was in Muthaiga, at Jomo Gechaga's house. And I was with Anne Waiguru, Antonia Kihara, and a young man called Marvin Tumbo. And I did a presentation. And I'd shown him the numbers. This was 2008 or 9. And he looked at it and he was like, are you sure? He called his brother. And they stood outside in the rain for an hour. And he came back and said, you know what? I'm ready. We have no problems with bars. We have a problem with nightclubs making noise in residential areas. And you cannot say that there'll be job losses. Who is employed to make noise? No, there's no job called making noise.
Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikawaambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende polepole. Si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tuanze kusumbua wafanyabiashara. Na mimi nampongeza governor wetu Susan Kihika. Pale Nakuru watu wetu walikuwa wamefukuzwa na ile mtu ya Azimio alikuwa anaitwa Kinyanjui, akawapeleka msituni. Mimi nikaenda Nakuru nikaambia nyinyi ndio mtaamua. Huyu gavana alipeleka nyinyi msituni, mfukuze yeye kama gavana, mpeleke yeye msituni, nyinyi mtoke msituni mrudi town. Si ndio watu wa Nakuru walifanya? Si ndio walifanya? Ngĩmoria rĩu rĩ, mũrauga mũndũ ũyũ amũingatĩte akamũtwara gĩthaka-inĩ. Maũndũ me moko-inĩ manyu, mũtimũtware gĩthaka-inĩ na inyuĩ mume gĩthaka-inĩ mũcoke taũni. Ithuĩ toguo mekire. Na huyu msichana wetu Susan Kihika tunapongeza yeye kwa kuchunga wafanyabiashara. Anatatizwa kupelekwa kotini wapi wapi, tunamwambia ang'ang'ane. Ndakenderio guoya. Na nitũkwaria na Sakaja. Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini. Tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. Mngetaka nimketishe chini? Tukubaliane na yeye, tulimsaidia na vile tulimsaidia tutaketi chini na yeye tukubaliane vile tutakaa.
Na mimi ningependa kumuuliza Rais Ruto aangalie maneno ama tukae chini kama leaders of this country tujadiliane, tulete bangi yetu ya Bunyore na Nyamira. Bangi ndio itaokoa hata vijana wa talenti. Mambo ya kudanganya danganywa hapa tu, pesa itatoka kwa serikali. Serikali haina pesa. Serikali itakopa pesa iwaletee. Mimi bado nimesimama na huo mpango. Ikiwa Ruto atanisikiza asikie, kama hataki kusikia ni sawa. Lakini bangi lazima ipandwe na Bunyore ndiyo itakuwa inji ya bangi. Emblem ya Bunyore County itakuwa ni msala injaka. Irakwe bulai for commercialization, for industrialization and medicinal. Kuvuta sio kitu, hiyo inavutwa hata leo. Hata ukienda pale utakuta watu wanavuta. Na tunataka polisi waachane na watu upande wa bangi. Bangi ni dawa. Tafadhali mtoe hiyo kipenge ya kusema kwamba bangi sio halali. Huko kwa Israeli bangi ni halali. Uganda bangi ni halali. Canada bangi ni halali. Rwanda, Zimbabwe, South Africa, Malawi bangi ni halali. Kitu gani kwa brain ambayo tumekuwa brainwashed na wazungu? Nataka watu wakishikwa hata na bangi wasihukumiwe. Na namshukuru Rais Biden wa Marekani ambaye alitoa wale ambao walikuwa wameshikwa wote juu ya msala. Msala ni sala. Msala has been traditional medicine for a very long time. Nataka tutoe ile mambo ingine. Kwa hivyo hizi talent zenye ziko hapa haziwezi kubanikiwa kama bangi. Bangi. Saa hizi mnaambiwa mambo ya GMO. GMO Mexico wamekataa mambo ya GMO. Maanake walifanya exercise, wanaume karibu 500 kule Mexico walimea matiti kwa kula hiyo GMO na wanawake wakamea ndevu. Hiyo mambo ya GMO naye tumekataa, lakini ikiwa mtakula hiyo GMO, wanawake watamea ndevu na wanawake watamea matiti. Asanteni Bwana Sheikh. Gavana wa Baringo ambaye tuliongea naye juzi akaniambia kwamba Baringo kuna nyoka nyingi sana na wameanza kuvuka nyoka. Kwani saa hizi ukitaka kuvuka nyoka kuna leseni, kuna leseni kwa KWS. Mimi nilikuwa nikifikiria kwamba hatukuwa na sheria, kuna sheria. Kama mna nyoka, tafadhali fugeni nyoka. Ile kitu ambayo hatuna ni progression ya kutoa ile inaitwaje? Office. Venom. Venom, gram moja venom ni $6,000. About 60,000 Kenya shillings. Yes, yeah. Ngozi ya nyoka inaenda Italy. Ngozi ya nyoka inaenda Turkey kutengeneza viatu na kutengeneza nini? Majackets. Alafu hiyo nyama ya nyoka tutapeana wa Chinese, maanake hii deni imezidi. Chinese wakishakula hiyo tutasema deni yetu tumeanza kulipa polepole. Na tena ile kitu ninasema watu watafanya kazi siku 4 kwa wiki. Tukiwa na bangi ya kutosha, kila mtu akuwa na pesa yake. Ili Wakenya waombe Mungu afungue makanisa zao, ili Wakenya wawe na mazao yao, ili umaskini uishi. Ukienda hapa Bunyore ama Mumias huko kwetu, utakuta watu macho zao ni nyekundu. Unashindwa ni udongo imefanya macho ikawa nyekundu, kumbe ni njaa. Ni kulino msala. Haya, hii mambo ya port unaona Ruto amekuja kwa mdomo yangu amenyang'anya hiyo. Amesema port irudishwe Mombasa. Hiyo ilikuwa ni manifesto ya Ruto. Hii mambo ya police uniform, nasikia Gachagua anataja taja hapa, wote ameniibia manifesto yangu, na naambia Gachagua, wacha kutamka kuongea ongea ovyo ovyo. Kuja nikwambie vile ilivyo, na wachana na Sakaja. Wachana na ukabila Nairobi. Gachagua umeanza kuleta Ruto chini. Na wewe ndio tutaanza na wewe. Na mimi ningeuliza ma MPs wote kutoka mkoa huu, mchunge hii mtu anaitwa Gachagua. Mbona kierere mingi ni ya nini? Wewe unafikiria wewe ndio mwanaume peke yako? Hata sisi tuko hapa. I'm warning you Gachagua, your mouth and your tongue is going to bring this country down. You are very petty and very tribal. Asante.
Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende polepole, si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani.
Sakaja was elected by Kenyans in Nairobi. So we want to call out the Honorable Rigathi Gachagua that if you don't respect yourself as the Deputy President of Kenya, we will not respect you. In fact, at some point, we will bring a motion, I will bring a motion in Parliament to impeach you, discuss your conduct and impeach you.
Nyeri Governor Mutahi Kahiga has dared Wamboka, an MP from the Azimio coalition, to present such a motion.
And any person who thinks that has the wherewithal or the power to bring in impeachment should know that we shall be ready to tackle them on the floor of the House. One thing we must say is that the Deputy President must be respected for who he is.
This is what I can call really hot air. We in Mount Kenya, largely Kenyans, are really waiting for that impeachment. We dare them to bring it.
And we want to tell you, Rigathi Gachagua, soldier on, continue fighting for the rights of the farmers, coffee, milk and tea. We are fighting towards a minimum, guaranteed minimum price. Work for the hustlers in Gikomba, in Nyamakima, those people doing matatu business in Nairobi who come from not only Mount Kenya region, but generally the whole country.
Leaders from Nyeri and Murang'a counties have in recent days been siding with Gachagua while warning Sakaja that his success at the August 2022 election had the backing of a significant number of voters whose roots are in the mountain region. Late in 2022, Governor Sakaja announced the shifting of long-distance matatus from the CBD to the Green Park terminus. Even though some of the stakeholders challenged the move in court, the governor has maintained that the reorganization of the city will continue.
Watu wakidropiwa wapande basi waingie town. Wale wanataka kutembea, tunahakikisha kutakuwa na mataa na tuko na 60 officers dedicated here na wengine zaidi ambao wako plain clothes, hamwezi waona, lakini jaribu tu kitu utaona.
Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini, tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. Mngetaka nimketishe chini, tukubaliane na yeye, tulimsaidia Na vile tulimsaidia, tutaketi chini na yeye tukubaliane vile tutakaa.
The matatus affected so far are those that move passengers to and from Nairobi to the western side of the country through Waiyaki Way. Senator Wahome Wamatinga is among a section of leaders in Nyeri and Murang'a counties who have warned him to tread carefully, Wamatinga even threatening they would consider having him removed from office. A section of Western Kenyan leaders have come to the defense of Sakaja, saying as the duly elected governor of Nairobi, he has the full constitutional mandate to shape the future of the city county. A political war with a moving target, with interests wrapped in different packages.